Ni Bachu kwa ujinga wake aliokuwa nao na upumbavu na kukosa elimu, akakosa akashindwa kuthibitisha. Sasa nilisema kwamba katika huu ubeti kuna mtu tutamgusa hapa. Katika huu ubeti wa 9 kuna mtu tutamgusa, na huyu anastahili kuguswa kwa sababu ni mtu anaropoka sana na shehe, ni naibu wa marais wa mahizbi, kwa sababu katika nchi tunajua kuna rais na kuna naibu wake, lakini kadhalika sisi tunafahamu kwamba rais wa mahizbi Tanzania yupo Sheikh Salim Barahiani, ndio rais wa mahizbi, lakini naibu wake ni Bwana Bachu, Bwana Muhammad Bachu. Kwa kweli huyu kijana ni mtu anaongea sana, anabwatuka sana, lakini katika yale anayozungumza mara nyingi mpaka kuna wakati unajiuliza kwamba hivi huyu akili zake akili kweli huyu, au ni mtu labda akitaka kuzungumza anakuta kwanza bangi ndo anazitega zile kamera pale azungumza. Ni mtu anazungumza maneno ya ovyo sana. Katika hayo tumesoma ubeti huu wa 9, qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, ubaya ulioje wa yule ambaye ameitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha istadalla, na akitolea dalili, yaqulu, anasema qala al-Akhtalu, amesema Akhtalu, na tumemtaja Akhtalu nani? Ni mnasara mmoja. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala aonyesha wazi wazi kwamba mtu yoyote ambaye ataacha kustadili na Qur'ani na Sunna, huyu amepotea, huyu amepotea kabisa. Sasa Bwana Bachu wakati ikitrend picha ya Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah ta'ala, Sheikh Abdul Fadhl, wakati ikitrend ile picha yake, huyu bwana akaichukua ile picha. Baada ya kuichukua akaiweka, akasema naona hivi kweli hii ni pasipoti size, maneno kama hivi kweli passport size, hebu msikilizeni Tundu Lissu anasemaje. Nasikia akachukua maneno ya Tundu Lissu akayaweka pale, akazungumza, alia, akasema hivi huyu mtu kweli ana akili huyu? Kwa sababu katika dini sisi tunafahamika au kinajulikana kile ambacho tunastadili nacho, tunastadili kwa Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Sasa wewe umekosa ayat, umekosa ahadith, umekosa wanawachuoni wengine wakina Sheikh Fauzan wako hai mpaka sasa, unakuja kuchukua maneno ya Tundu Lissu ambaye ni mwanasiasa, alafu wewe unaona kwamba uko sawa. Naona Tundu Lissu anasema. Sasa wewe akili hizi ni za wapi hizi? Kwa hiyo si mtu ambaye yuko katika misingi ya elimu, ni mtu anabwatuka sana. Na mimi nimemjua huyu bwana baada ya kujadiliana na bwana mmoja anaitwa Said wa huko Mamburui, akafanya naye mjadala kule, huyu bwana Bachu akakimbia. Baada ya kuuliza maswali akakimbia. Sasa na mambo aliyouliza mambo ya kitoto sana. Katika wale wanaosoma katika vyuo vya magharibi, mwanafunzi wa mutawassit ukimuuliza hadithi al-gharib ni ipi, atakwambia hadithi al-gharib ni ipi. Lakini bado baada ya kuambiwa kwamba umeona hii hadithi ni gharibu, akasema hadithi ngeni. Hali ya kuwa gharibu maana yake si ngeni, lakini kwa sababu ni mtu hana misingi ya kielimu, asili yake ya kusoma ajulikane amesoma wapi, ni mtu anabwatuka. Hapa juzi kazungumza tena akimjibu Sheikh Abu Ahmed Muhammad Mafuta hafidhahullah, akasema huyu bwana mdogo huyu, anamtaja Sheikh Abu Ahmed ni bwana mdogo, hali ya kuwa amfikii kiumri, hata afanyaje hawezi kumfikia Sheikh Abu Ahmed hafidhahullah, lakini kwa sababu ni mtu hana adabu, ni mtu anabwatuka kiasi ambacho mpaka watu wakiona klipu ya baba yake anazungumza pale wanasema mashaallah, sasa alikuwa tunamdhania kheri, alikuwa ni mtu ana ikhlasi sana, ni mtu alikuwa na juhudi sana, lakini hatujui huyu mtoto wake anafeli wapi. Na ni kweli sielewi ile kwamba ni bangi au ni kuna mtu labda kamroga au vipi, lakini tunashukuru kwamba amepata mwalimu wake ambaye kidogo anamwadabisha mara moja moja. Kuna al-akhi mmoja anaitwa Abu Fauzan Fadhili Abdi hafidhahullah, kidogo alimkamata kidogo akamtia sindano za kichwa.
Katika mambo ya lugha, mambo ya kitoto kabisa anakuja na kutoka, lakini kwa sababu si mtu amesimama kielimu, wanaacha kitabu cha Allah, anaacha sunna, anawatafuta wakina Tundu Lissu sasa wanasiasa. Sasa hatujaelewa dalili yake ni ile ile ya mashehe zake wakina Dr. Islam ya kwamba haya yafaa kuchukua elimu hata kwa shetani, ile ibilisi yafaa kuchukua elimu kwake. Huenda ikawa ni msimamo ndio, kama ni msimamo ndio huo, huo msimamo pia si wa sawa. Fahamia? Naam. Kwa hiyo qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, ubaya ulioje wa yule ambaye ameitupa Qur'ani nyuma ya mgongo wake. Wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtal, na akitolea dalili anasema akhtalu. Kwa hiyo akhtalu bwana Bachu na akhtalu ni sawa sawa, ni baba mmoja, sijui kasoro mama au vipi. Kwa hiyo pia ni akhtalu Bachu. Utofauti ni kwamba huyo ni hizbi, yule mwingine ni mnaswara, lakini akhtalu sababu ni mtu anabwatuka, mambo anayozungumza hayapo katika kitabu. Na sisi tunamnasihi asome, namnasihi asome, kwa sababu hata ukimsikiliza kaenda tena huko kwenye mjadala huko Pemba, huko ni Pemba sio huko, umeenda kufanya mjadala kuzungumzia vigawanyo vya tauhidi. Yeye anatetea kwamba tauhidi imegawanywa sehemu tatu: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya na tauhidul asma'i was sifat. Kuna bwana mmoja wa kisufi pale, yeye anasema tauhidi haijagawanywa, lakini Bachu kwa ujinga wake aliokuwa nao na upumbavu na kukosa elimu akashindwa kuthibitisha kwamba tauhidi kweli imegawanywa katika Qur'an. Ameshindwa kuthibitisha, aliyakuwa kila akiswali anasoma suratul Fatiha, na suratul Fatiha tu peke yake yatosha kuthibitisha vigawanyo vya tauhidi. Alhamdulillahi rabbil alamin, hapo tauhid rububiyya. Sawa, arrahmanur rahim, maliki yawmiddin, tauhid al-asma'i was-sifat. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tauhid nini? Tauhid al-uluhiyya. Lakini bado kwa sababu si mtu wa elimu ameshindwa kuthibitisha haya, akabaki anarukaruka, anaenda hapa anaenda pale. Allahu musta'an. Tunamnasihi asome, mashehe bado wapo na mashehe wanafundisha. Hata akienda Pongwe pale atasoma. Kama Pongwe hataki kwamba mimi siendi kwa mafuta, maana mwenyewe anamuita mafuta kuonyesha vile hana adabu. Ni kama vile anaona ni kama vile labda sijui kaka yake hivi au ni mtu anazaliwa rika moja, sisi tunamheshimu huyu ni shekhe wetu. Yeye anamuita mafuta, kasi mafuta, tunataka ujibu. Sasa kila kitu sharti ajibu Sheikh Abu Fadli. Wakina Abu Fauzani hao wakina Abu Ruduji watafanya nini? Huyo basi mwenyewe mimi naweza nikasema elimu yake hawezi kumfikia Abu Fauzani. Sasa wewe unataka akujibu nani? Sheikh Abdul Fadhl. Utasubiri sana. Sawa. Sheikh ana muda huo akaya aanze kujibizana. Sijui mambo ya tauhid al-uluhiyya sijui nini, mambo ya karibu hayo. Muda huo haupo. Na kama upo basi ni muda wa kuwasomesha watu wengine. Watu wanasoma, nenda Pongwe pale ukasome basi. Hutaki. Unajiona wewe tayari ni shekhe. Ndio ile man dakhala fil ilmi wahdahu kharaja wahdahu. Man dakhala fil ilmi bila shaykhin kharaja bila shay'in. Mtu atakayeingia kwenye elimu peke yake atatoka peke yake, na atakayeingia pasi na shekhe, pasi na mwalimu, akawa ajisomea mwenyewe, atatoka pasi na chochote. Ndio basi sasa akichukua kitabu anakaa ananukuu, pengine wakati mwingine majina pia anakosea ya vitabu. Sasa wewe mbona unataka uzungumze mambo makubwa ambayo alitakiwa azungumze zaidi? Baba yake angekuwa hai, mambo hayo alitakiwa azungumze baba yake, sababu ni mambo ya kielimu, lakini anayaparamia yeye. Ndio maana Sheikh Abu Ahmad akasema kwamba huenda huyu kijana baleghe kusumbua. Baleghe basi kweli bado mtoto, ndevu tu zimewahi, lakini bado ni mtu fulani anataka kuleta michezo kwenye dawa, michezo ya huko kwao anataka kuileta kwenye dawa. Dawa hii utaweza kuiangusha basi. Masalafi wanakosea. Masalafi ukitaka kuwakosoa masalafi kila siku utapata makosa, utawakosoa sana, lakini ukitaka kukosoa usalafi utaweza, kwa sababu usalafi ni dini. Sisi tumefahamiana vizuri. Naam, hii ilikuwa ni ujumbe kwa bwana mdogo basi. Huyu ni bwana mdogo. Nasallallahu alaihi wasallam.